إن الحمد لله نحمده تعالى ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن خير الكلام كلام المولى جل وعلا، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, na wahusia katika swala zima la kumcha Allah jalla wa ala, kwani hakika wamefaulu mbele yake Allah jalla wa ala wale ambao wenye kumcha yeye jalla wa ala. Hakadha ibadallah, fattaqullaha ma'ashira almu'minin wa'lamu anna ad-dunya daru ibtila'in wa imtihanin. Hakadha ibadallah, fahamuni kwamba hii dunia ni nyumba ya kujaribiwa, ni nyumba ya kutahiniwa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah jalla wa ala anasema yeye ndiye ambaye khalaqa al-mauta wal hayata, ameumba umauti na uhai, liyabluwakum, ili awajaribu, ayyukum ahsanu amala, ni nani kati yenu ambaye atakuwa na matendo yaliyokuwa mazuri zaidi. Wa huwa al-azizu al-ghafur. Allah al-Aziz ni mwenye nguvu za kushinda Allah jalla wa ala. Al-Ghafur kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu kwa waja wake. Hakadha ibadallah, kathura al-fitani wa kathura al-mihani. Hakadha katika jamii au katika ulimwengu zimekithiri fitna na pamekithiri mitihani, lakini lengo kuu Allah jalla wa ala ni kutujaribu katika hilo. Na ndio maana min hikami alfitan, miongoni mwa hikma za kutahiniwa, za kupiwa mitihani, alibtila'u watamhis, ni kule kujaribiwa na Allah kuyachuja waja wake, kuwatizama ni nani wapo katika kheri, ni nani ambao wapo katika shari, kama anavyolisema hilo Allah jalla wa ala ndani ya kitabu chake, ma kana Allahu liyadhara almu'minin ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Hakadha Allah jalla wa ala anasema, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala liyadhara almu'minin, awaache bure bure waumini, ala ma antum alayhi, katika hali mlionayo, hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Analifanya hilo Allah jalla wa ala ili kumpambanua ni nani kati yenu aliye mwovu na ni nani kati yenu aliye mwema, kama anavyosema Allah jalla wa ala. Na hilo Allah jalla wa ala alifanya li Yahya, man hayya an bayyinah, ahuike yule ambaye aliye hai kwa ubainifu wake Allah, wayahlika man halaka an bayyinah, kadhalika angamia yule mwenye kuangamia kwa ubainifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Walfitanu ayuha nnas laha asbabun, na fitna enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala zina sababu. Miongoni mwa sababu dhaifu iman, ni ukosefu na udhaifu wa iman. Wa izdiyadu ash-sharri bimururi zaman, kadhalika kukithiri shari katika miongo na kutambulika na kuendelea katika mida na zama. Min dhahabi salihin, Kama vile kuondokewa na watu wema, wa faqdi ulama, na kukosekana wanazuoni, wa raf'i alilm, kadhalika kuondoka elimu, wa dhuhuri albid'a, kadhalika kudhihiri bid'a. Hakadha ibadallah. Na ndio maana pale ambapo aliposhtakia watu kumshtakia Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, wakamwambia au akasema baada ya kushtakiwa kuhusiana na Hajjaj bin Yusuf as-Saghafi, akasema radhiyallahu ta'ala anhu, kwa yale ambayo alikuwa akiyafanya Hajjaji kwa watu hawa katika dhulma, akawarejelea wakarejelea watu hawa kwa Ibn Abbas, kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, akawaambia isbiru, kuweni na subra, fa innahu la yati alaykum zamanun, kwani hauji muda illa alladhi ba'dahu sharrun min, isipokuwa ule ambao utakuja baada yake ni shari zaidi kuliko huo. Hatta talqaw rabbakum, mpaka itafikia muda wa kukutana na Mola wenu mlezi. Akasema radiyallahu ta'ala anhu, sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, nimeyasikia haya kutoka kwa nabii yenu, yani Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosimulia hilo Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Na kwa hatari na ukubwa wa fitna amehadharisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, akasema Allah jalla wa ala, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Allah jalla wa ala anasema ndani ya kitabu chake, wattaqu fitnatan, jihadharini na fitna, ogopeni fitna, fitna ambayo la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, haiwasibu tu wale ambao waliodhulumu miongoni mwenu, ikawahusu wao tu. Wa'lamu, natambueni, anna Allah shadidul iqab, ya kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala inda hadhihi al-aya, akasema rahimahullah, wa in kana al-mukhataba biha hum sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hata ikiwa waliosemezwa katika aya hii wakawa wanahutubiwa na Mtume sallam, wanaoelekezewa maelekezo haya wakati huo, waliokuwa wakielekezewa maelekezo haya walikuwa ni masahaba, japokuwa ya kwamba haya maelekezo wakielekezewa wao, lakinaha amatun likulli muslimin, lakini maelekezo haya yanawaenea watu wote katika Waislamu. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yuhadhiru min alfitan, alikuwa akiwahadharisha watu wake na fitna. Hakadha ibadallah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishabihisha fitna kwa watu billaili almudhlim, kana kwamba ni usiku wenye giza totoro. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume Allah akasema, inna baina yaday saa fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlim, hakika karibu na kusimama kiyama kutakuwa na fitna ka qita'i al-layli al-mudhlim, mfano wa kipande cha usiku chenye giza kali mno. Hakadha. Na ndio maana akasema rahimahullah ta'ala, au kadhalika sheikhuna Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala akasema aliposema ka qita'i al-layli al-mudhlim lishiddatiha, kwa sababu ya ubaya wake na kwa sababu ya hatari yake, ta'ummu jami' al-amakin, huenea sehemu zote fitna hizi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan, hupambaukiwa katika zama hizo mtu akiwa ni mu'min, wayumsi kafiran, na kufikiwa na jioni ilhali akiwa amemkufuru Allah. Wayumsi mu'minan, na mwingine hufikiwa na jioni ilhali akiwa ni mu'min, wayusbihu kafiran, na anapambaukiwa akiwa ni mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema ar-rasul, alqa'idu fiha khairun min alqa'im, yule ambaye atakayekaa kitako akatulizana nyumbani kwake akaacha kuingia katika fitna hizo ni bora zaidi, mtu huyu ni bora zaidi min alqa'im, kuliko yule ambaye amesimama na kutaka kuijua fitna hiyo. Walqaimu fiha khairu min almashi, Kadhalika yule aliyesimama akaacha kwenda sehemu ile ya fitna, huyu ni bora zaidi kuliko yule ambaye aliendea fitna hiyo. Kisha akasema Rasul, walmashi fiha, na yule ambaye mwenye kuikimbilia akaelekea kwa miguu yake kuelekea katika fitna hiyo, khairun, ni bora zaidi minasai, kuliko yule ambaye mwenye kukimbilia kwa mbio kabisa akawa anaifuata fitna hiyo. Faqalu as-sahaba, wakasema fama ta'muruna, watuamuru nini ewe Rasul? Qala, akasema Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kunu ahlasu buyutikum, kuweni ni watu wenye kulazimiana majumba yenu, kama alivyosimulia al-Imam Abu Daud na wengineo. Hakadha ibadallah, fitna zipo aina nyingi. Miongoni mwa fitna au katika aina kubwa ya fitna ni fitnatul i'tiqad, kadhalika fitna ya bid'a, kadhalika fitna ya shubha, kadhalika fitnu za khawarij, kadhalika alqadariyya walqawl bi khalqi alquran, kadhalika lilhad, wale ambao wenye kupinga uwepo wa Allah, kadhalika haya mapote mapotevu, kadhalika fitna za takfir, kadhalika fitna za kufanya uharibifu katika jamii, wathawrat walmudaharat, kadhalika maandamano na yale ambayo ni kupelekea katika kuelekea kumwaga damu ambazo ni maasuma. Ikawa mtu anawaelekeza watu waelekee katika kuharibu kadha wa kadha, ikatokea kwa sababu yake kumwaga damu za watu na mfano wake, ambazo ni sababu zilizokuwa hatari mno, ikawa watu wanapelekea kumwaga damu zao na mfano wake. Hakadha ibadallah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, idha inqata'a 'anin nasi nuru an-nubuwah, pale panapokatika kwa watu nuru ya utume, waqa'u fi dhulmati alfitna, huangukia katika giza la fitna, wa hudithat albid'u walfujur, na huzuliwa katika wakati huo fitna, kadhalika mambo yaliokuwa maovu, wa waqa'a ash-sharru bainahum, na hutokea shari baina yao. وقال كذلك الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى فكل أنواع الفتن، أين زوت za fitna, la sabila litakhallus minha, hakuna njia ya kuweza kuokoka nazo, wanajati minha, na kuweza kuokoka nazo, illa bitafaqquh fi kitabillah, isipokuwa lazima mtu atambue ajifunze kitabu cha Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallama, kadhalika hujifunza sunna za mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ma'rifati manhaji salafi al-umma, na kufahamu mwenendo wa wale wema waliotangulia umma huu min as-sahaba radiyallahu ta'ala anhum wa man salaka sabilahum, na wale ambao waliopita katika njia yao min a'immati al-islam wa du'ati al-huda. Hakadha ibadallah. Na ndio maana maharibiko mengi ambayo yanaenea katika jamii ni kuacha watu kurejea katika kitabu chao, na ndio maana maharibiko mengi ambayo yanatokea katika jamii ni kuacha watu kurejea katika mwenendo wa mtume wao, ni kuacha kurejea katika yale mafunzo ambayo wanazuoni waongofu wameelekeza katika hayo. Na ndio maana mtu anafanya mambo anayoyafanya katika akili yake, yale ambayo ushriba hawa, pamenyeshezwa, pameingizwa katika matamanio ya nafsi yake, akafanya maharibiko na mengineo katika mambo ya hatari katika jamii. Wanajatu fi i'tizali alfitan wa ahliha, na kuweza kuokoka na fitna na watu wenye kujinasibisha na fitna hizo. Fa innahu man intasaba ilaiha wa khada fiha qabaltuhu bisharriha fahalakathu wa sara'athu, ni kwa yule ambaye atajinasibisha na akazama katika fitna hizo, fitna humkabili mtu huyo na shari zake iliyobeba fitna hiyo, na humwangamiza na kumlaza chini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, satakunu fitanun, kutatokea fitna nyingi, alqa'idu fiha khairun min alqa'im, yule atakayekaa kitako akatulizana ni bora zaidi katika zama hizo kuliko yule ambaye aliyesimama. Walqaimu fiha khairu min almashi, na yule ambaye atakayesimama akaacha kuelekea katika fitna hizo ni bora kuliko yule ambaye ataelekea akatembea na kuielekea fitna hiyo. Walmashi fiha khairu min as-sa'i, ndio yule ambaye atakayetembea kwa miguu yake Ni bora zaidi katika zama hizo kuliko yule ambaye atakimbilia katika shari hizo. Akasema Rasuli sallam, wa huwa mahallu shahid, anasema man tasharrafa laha tastashrifuhu, yule ambaye ataipa nafasi fitna basi tastashrifuhu bimaana ahlakathu, itamwangamiza fitna hiyo. Faman wajada maljaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule ambaye atakuta sehemu ya kuweza kupita akakimbia, au maadhan, au sehemu ya kuweza kujihifadhi, falyaudh, basi ajihifadhi na fitna hiyo. Hakadha ibadallah, aqulu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi, والشكر له على توفيقه والامتنانه، وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم هاديا إلى رضوانه. أما بعد عباد الله، كما علمنا أن الفرار من الفتن هي منهج النبوي الشريف، kama vile ambavyo tumefahamu ya kwamba kukimbia na kuacha mtu kujiingiza katika fitan ndiyo mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kadhalika ishtighalu bil a'mali salihah, vile vile kujishughulisha na amali zilizokuwa njema, munjatun min alfitan, haya yote ni sehemu ya kuweza kukuokoa wewe na fitna. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Rasul sallallahu alayhi wasallama, badiru bil a'mali fitanan, kimbilieni katika kufanya amal, bimaana amali zilizokuwa njema, fitanan, katika wakati ambao na fitna, ka qita'i al-layli al-mudhlimi, kama kijipande cha usiku chenye giza kali. Yusbihu ar-rajulu mu'minan, akawa mtu amepambaukiwa akiwa ni mu'min, wa yumsi kafiran, na kufikiwa na jioni ilhali amekufuru Allah, au yumsi mu'minan, au akafikiwa na jioni akiwa ni mu'min, wayusbihu kafiran, na akafikiwa na subuhi ilhali akiwa ni mwenye kumkufuru Allah. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, akawa anaiuza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Hakadha ibadallah, al-ibada hiya munajjatu min al-fitna, ya kwamba ibada ni kitu ambacho kitakuokoa na hizi fitna. Na hakadha ibadallah, pia enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kujishughulisha bililmi shar'i, kujishughulisha na kuisoma elimu yako ya kisheria, elimu ya dini yako, waluzumu ulama rasikhin, na kulazimiana na nazuoni ambao wamekita katika ilmu, hasanatun min al-afkari al-haddama, hiki pia ni miongoni mwa ngome madhubuti ambazo zitakukinga wewe kutokamana na fikra potofu. Waduru al-usra au waduru al-usrati kabirun fi dhalik, na nafasi ya familia yako usisahau, ina nafasi kubwa katika kuelekezwa katika jambo hilo. Yawezekana mtu ni mtoto wake, yawezekana mtu ni kaka yake, yawezekana mtu ni baba yake, amwelekeze ubaya wa jambo hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuhadharisha na aina zote za fitna. Qala sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in, kila mmoja ni mchunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja kati yenu ni mwenye kuulizwa kutokamana na kichunga chake yaum alqiyama. Hakadha ibadallah, والدعاء وصية النبي صلى الله عليه وسلم في الفتن. Kadhalika kumwomba Allah jalla wa ala ndio wasia wake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyakati za fitna. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ta'awadhu billahi minal fitan, enyi waja wa Allah, enyi waja Allah, jikingeni kwa Allah jalla wa ala kutokamana na fitna. Ma dhahara minha wa ma batan, katika zile ambazo zipo wazi zaonekana, kadhalika zile ambazo zilizojificha. Qalu, wakasema masahaba, na'udhu billahi minal fitan ma dhahara minha wa ma batan, twajikinga kwa Allah, tutaka hifadhi kwake Allah kutokamana na fitna katika yale yaliyodhihiri na yale ambayo yaliyofichikana, kama alivyosimulia Imam Muslim Rahimahullahu ta'ala. Hivyo nyua ya Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tushukuru katika neema zake wal atayah, kadhalika tumhimidi Allah ala ma dafa ankum min an-niqami wal bala, katika yale ambayo Allah amewaokoa katika mabalaa na mitihani. Wa'tabiru, kadhalika chukueni mazingatio, biman haulakum, wale walio karibu na nyinyi. Fakam min watanin ikhtalafat fihi alkalimatu, miji mingapi ambayo mpaka leo imetofautika neno lake, bimaana halipo katika umoja, bimaana watu wapo katika kutengana, familia na familia au kitongoji na kitongoji, ikawa jambo lao halipo katika utulivu katika nchi zao. Wanhalla iqadul amn, kadhalika ikafunguka ile kamba ya amani iliyopo kwa wao, ikawa wasiweze kuifunga tena kamba hiyo. Wasaqatat haibatul hukm, kadhalika ile haiba ya hukmu ikawa haipo. Fala imama wala jamaa, wakawa hawana kiongozi wala hawana umoja katika jamii yao. Fataqatala ahluhu, wakawa ni wenye kupigana vita watu wake. Watamazzaqa shamluhu, kadhalika nguvu yao ikaharibika. Fasaru ahaditha, mpaka leo twaona ni masimulizi katika jamii. Undhuru ila Somal, angalieni Somal, miaka mingapi mpaka leo? Miaka 35 mpaka leo. Kuna wengine hawafahamu hata asili yake. Yawezekana mtu akaghurirwa, akadanganywa, akaingia katika fitna kama hii. Hakadha ibadallah, fahadharu min at-ta'arrud lilfitan, jiepusheni, jihadharini na kuingia katika fitna. Waharub minha hurubaka min al-asadi, najikimbize mbali kama vile ambavyo mtu anapojikimbiza kutokamana na simba. Hakadha ibadallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم جنبنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم اجعلنا الأمن في بلداننا. اللهم اجعل الأمن في بلداننا يا رب العالمين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قوموا إلى صلاتكم بارك الله فيكم.